Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima, karibu sana Ramadhan.
Naam, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Tunaendelea hadithi ya pili, anasema al-Hafidh ibn Hajar Asqalani rahimahullah, wa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhu qala man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, dhakarahu al-Bukhari ta'liqan wa wasalahu al-khamsatu wa Ahmad ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Sheikh hapa mwanzo katika muqaddim yake ameanza rahimahullah ta'ala kusema neno ifuatayo. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala anasema kama anasema rawahu al-muallif, anasema kama anasema wamepokea watu wa saba, nakusudia Ahmed na Bukhari na Muslim na Abu Daud na Tirmidhi wa Nasai Ibn Majah, hao saba. Kama anasema wa sita, nakusudia hao wa saba kasoro Ahmed. Kama anasema watano, hao wa saba kasoro Bukhari na Muslim. Hivi anasema katika muqaddim yake rahimahullah ta'ala, watu lazima awaelewe hivi. Na ni hadithi hii au kaulu Ammar, huyu anasema Ammar bin Yasir, nimesikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Ammar bin Yasir, astaghfirullah, Ammar bin Yasir anasema yeyote anafunga siku ya shaka hakika amemaasi baba wa Qasim. Ammar anasema radhiallahu anhu, siku mtu yote anafunga siku ya shaka ambayo siku leo 29 usiku amkia 30, ambayo hujui kesho inawezekana utakuwa mwanzo wa Ramadhani tarehe 1 au utakuwa siku wa mwisho wa Shaaban. Al-yawm alladhi shakku fihi huwa yawm 30 min Shaaban. 29 mshaisha, kama leo 29 hapo kuamkia kesho, manake mwezi huwezi kuandama. Mtume anasema nahnu ummatun ummiya, sisi watu hajui kusoma na kuandika. Anakusudia yeye ashahru hakadha 10, ashahru hakadha 20, ashahru hakadha 30. Baadaye akasema washahru hakadha 10, washahru hakadha 20, washahru hakadha 29. Mwezi kutoka Uislamu sisi inaishia kwa 29 na 30 tu, hatuna 28 wala 31. Sasa huwa Ammar bin Yasir anasema yeyote amefunga siku ya shaka amemaasi baba wa Qasim. Hii Bukhari amemtaja ta'liqan. Ta'liqan maana yake nini? Al-Bukhari kama itataja hadithi muallaqan anataja bila sanad au anatoa katika sanad yake, anatoa mukhtasar, maana hajataja sanad fulani fulani fulani, hajataja, inaitwa muallaq. Lakini anasema muallaq al-Bukhari itakuwa sahihi, itakuwa dhaifu. Idha dhakarahu bi sighati at-tamrid itakuwa dhaifu, idha dhakarahu bi sighati al-jazm itakuwa hasan au sahih. Lakini huna ذكره معلقا، لكن حديثه ووصله الخمسة، الخمسة هاو كسروا أبو داود ابن ماجه والترمذي والنسائي وأبو داود na Ahmed, hawa watano hadithi hii imeunganisha, wanasema yani Ammar kasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Na Ibn Khuzaimah asema hadithi sahih, Ibn Hibban asema sahih, na hadithi Albani asema sahih. Hadithi kwa nini asema sahih? Ammar hajasema nimesikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasema yeyote anafunga kwa siku ya shaka amemaasi baba wa Qasim. Sasa ulama wamekubaliana kama sahabi kataja neno hajasema nimesikia kwa Mtume, lakini maneno ina thawabu au iqabu au ina kitu inaongea mambo ya ghaibu, mambo ya kiyama, madamu ithibiti kwake tunaamba hukumu ya kasikia kwa Mtume. Na kwa sahaba hawezi kusema uongo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa watano al-khamsa awsaluhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Maana Ibn Hajar anasema wa wasalahu al-khamsatu, yani hao khamsa wamepokea hadithi, Ammar anasema Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa vizuri? Sasa hii hadithi Ammar inasema mtu yeyote anafunga siku ya shaka amemaasi baba wa Al-Qasim. Kwani Mtume ameita baba la kwanza Ammar bin Yasir nani? Ammar bin Yasir ni ambayo ni sahabi mtukufu, familia ya mamake mwanamke wa kwanza Sumayya bintu Khayyat, mwanamke wa kwanza shahida amekufa katika Uislamu. Kwa familia hao wanaadhibiwa kabisa katika Makka, wanaadhibiwa kabisa mpaka Mtume anapita kwao, wanasema familia wa Yasir, vumilieni, Mungu atakupeni pepo siku ya Kiyama. Fanyeni subra, fa inna maw'idakum aljanna, Allah atakupeni pepo. Mtume ameshinda kumsaidia, wanateswa. Mpaka Ammar huyu radhiallahu anhu siku moja wamemadhibiwa, kafiri wamempiga, wanasema mtukana Mungu, mtukana Mtume, katamka neno kufuru kwa adhabu kali sana, wamemtesa sana mpaka amemtukana Mungu na Mtume, waliyadhu billah. Na yeye hataki, kwa ajili imezidiwa kuadhibiwa, kumteswa. Kaja kwa Mtume, sema Mtume Allah, mimi nimekutukana wewe na Mungu. Mungu ameshusha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Mtu yote ametamka neno kufru, sio kwa maksudi, kwa dhati yake, hajakusudi neno hii kufru, lakini umelazimishwa, huyu sio kafiri. Sasa Ammar bin Yasir amezaliwa katika familia hii, amesema yeyote anafunga siku ambayo shaka amemaasi baba wa Qasim. Ulama wamekhtalifiana hapa. Baba wa Qasim Mtume ni mtoto wake kwanza, mtoto wa Khadija, Bi Khadija radhiallahu anha, mtoto wake kwanza naitwa Al-Qasim. Ni kweli amefariki Makka radhiallahu anhu, fariki Makka. Mtume imeitwa Al-Qasim. Waarabu kawaida mtoto wa kwanza lazima uite baba fulani. Kama mtoto wako kwanza Muhammad, naitwa Muhammad, Abu Muhammad. Kama wewe Saudi mtoto wako kwanza anaitwa Tariq, anaitwa Abu Tariq. Abu Wenge mtoto wa kwanza Abu Abdul Qadir, anaitwa Abu Abdul Qadir. Wa haluma jar. Ni kawaida Waarabu. Na mtoto wa kwanza Abu baba fulani akuita mtoto wako wa kwanza. Lakini Mtume Al-Qasim kwa ile mtoto wake kwanza Qasim, au yeye wadhifa yake ni Qasim. Imekuja hadithi Mtume anasema katika sahih, inna ana al-Qasim wallahu mu'ti, mimi nagawa na Allah anatoa. Mtume anagawa nini? Ngawira, fei, sadaka na balagh din na ilm. Anagawa kitu mbili, ngawira katika vita kwa uadilifu, anagawa sadaka kwa watu, na vile vile wahyi ameomba Allah sa dini ya Allah na nur na hidaya anamgawia watu. Sasa kwa nini Mtume ameita Abul Qasim? Ni kwa ajili hivi wadhifa yake au mtoto wake Qasim? Wote unaweza kujumuisha. Naam, mtoto wake anaitwa Qasim na yeye wadhifa yake ni kugawa Qasim. Inakuja swali ya mwisho ambaye ulama wamekhtalifiana. Mtume akasema katika hadithi, la samu biismi wala takannau bikunyati, mjiteni kwa jina langu Muhammad, lakini nickname yangu huyu usitumie mtu. Yani mtu kama ana mtoto anaitwa Qasim asiitwe Abul Qasim. Hii baba ya Qasim ni special kwa ajili ya mimi. Samu bismi wala takannau bikunyati, ni hadithi sahih. Ulama wamekhtalifiana ikhtilafu ndefu sana. Kimukhtasar ambaye rajih insha Allah, kauli ametaja Ibn Hajar na Imam Nawawi fi Sahih Muslim, Ibn Hajar katika Fath al-Bari wanasema hii Mtume amekataza mtu asimite baba wa Qasim wakati yeye yuko hai. Yuko Mtume anatembea, mtu anaitwa Baba Qasim, Baba Qasim. Mtu anamita mtu mwingine anamkera Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hadithi imekuja hivi, baada ya Mtume kafa, kama mtu ana mtoto anaitwa Qasim anaweza kumuita baba wa Qasim. Hii ilikuwa special kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake yuko hai. Ndugu zangu Waislamu, siku ya shaka kufunga na mtu amefunga bila hana somo ya kawaida kama nimesema awali hapa, huyu ni ameasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wamekhtalafiana, so kufunga siku ya shaka siku 30 Shaaban ni haram au makruh? Wako ulama wanasema makruh, lana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anafunga siku hii kama yuko mawingu, anafunga akiba. Lakini ulama wanasema Abdullah ibn Umar yeye, tuona hapa baada hadithi ya tatu hii, yeye kapokea hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Bibi yeye ambaye anafunga bila kuona, wasemi ijtihadi ka Abdullah ibn Umar hatumfati, anasema radhiallahu anhu, lakini hatumfati, tunafuata maandiko, tunafuata ushahidi. Sasa wa ulama, jumhur ulama wanakubali, ni jumhur sahaba na wasahaba wengi sana, kufunga siku ya shaka bila mtu hana udhuru au hana ada, hana kawaida, ni somo yake haram. Hii kauli rajih katika ahli ilm. Lakini ulama wanasema sio haram, ni makruh. Wanategemea hadithi Aisha radhiallahu anha fi al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga mpaka tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungui tena, mpaka Mtume siku nyingine anafungua haya, hafungi, anakula tu, mpaka tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam haba hafungi tena. Lakini sijaona Mtume sallallahu alayhi wasallam kafunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani, na sijaona Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga mwezi zaidi kuliko Shaaban.
Wakana yasumu Shaaban kullah, alikuwa anafunga Shaaban yote. Sasa Shaaban yote riwaya hii wengine wanasema inaingia hii ya mushaka, lakini imekuja riwaya ile ile illa qalil, isipokuwa wachache. Sasa kaulu sahih ndio Waislamu, somo siku 30 Shaaban mtu asifunge, kama atafunga sio watu wa udhuru au illa ambayo nimetaja hapo awali, so amefanya haram kama asi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. Jazakumullahu khair.
Hey, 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 hey. Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.